Haleluya.
Amen.
Kabla sijasema, maana mimi ni mwalimu wa taratibu, niko kama kaka kidole haka, yaani ule nani, ule uchafu uchafu unaokaa kwenye masikio kaingiza haka hivi, kanahakikisha uchafu wote umetoka. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi tuliokaa kule mbali, kwa sababu sisi ni familia moja ya DCFC, hebu sogeni mbele, isionekane mmejitenga na wenzenu.
Amen.
Sogeni tu hapa mbele jamani, mbele na penyewe kuna utukufu wake. Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na hapo inabidi tuende pamoja.
Pamoja.
Tuende pamoja. Amen, maana yake na iwe hivyo au tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Kama ilivyo kawaida, siku ya Ijumaa tunakuwa na ibada ya ukombozi. Nimekuwa napata shida kidogo kwamba ukombozi sasa umeshaokoka tena ukombozi wa nini? Lakini kwa kadri ambavyo nimeendelea kujifunza nikagundua kwamba ukombozi sio tukio la siku moja.
Mm.
Ukombozi ni kitu endelevu, ni mchakato ambao upo kila siku. Ni sawa na mtoto aliyezaliwa, anakuwa hatua kwa hatua.
Mm.
Kwa hiyo yamkini una miaka mingi au unawezekana umezaliwa ndani ya familia ya watu waliookoka, lakini bado ukombozi ni mchakato ambao na wewe unatakiwa upitie.
Mm.
Ndio maana nitumie mfano labda wa mtu anayetumia sigara. Akiokoka leo, ametubu kabisa, yamkini kuna wengine wanapata neema, anaombewa, ananena na kwa lugha saa ile ile, lakini akitoka nyuma ya nyumba pale lazima asitue kidogo. Ile kiu ya mwilini inakuwa bado ipo, lakini amefanya nini? Ametubu. Kwa yule mchakato wa yeye kuja kuacha sigara hautaisha siku moja. Kwa ni kitu cha taratibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati na soma kitabu cha Kutoka, nilikuwa natafuta maana ya neno kutoka manake nini na kwa nini kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako madhehebu mengi na wako watumishi wengi na wote wanahubiri habari za Yesu, na sijui kama ni Yesu ambaye wewe na mimi tunamfahamu, kwa sababu kila mtu ana kipimo chake. Amen.
Amen.
Nikaona kwamba Kutoka kitabu cha kile cha pili katika Agano la Kale, kutoka Mwanzo, alafu tunakuta kitabu cha Kutoka, ukombozi ulianzia pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya wana wa Israeli kuingia Misri kutokana na tukio la njaa. Amen.
Amen.
Kutokana na tukio la njaa, wakati huo Yusufu alikuwa tayari ameuzwa na ndugu zake, yuko utumwani, na baada ya utumwa Mungu akamuinua akawa kiongozi mkubwa wa serikali. Sasa tunaona njaa imetokea Kanaani, halafu Misri peke yake ndio kulikuwa kuna chakula. Mpango au njia iliyopelekea familia, baba yake, na ndugu zake wote kushuka Misri. Maisha yakaendelea, maisha yakaendelea, lakini baadaye Yusufu akawa amekufa. Baada ya Yusufu kufa, Biblia inasema akainuka au akaja mfalme mwingine asiyemfahamu Yusufu. Utumwa ukaanza pale. Manake nini? Umateka ukaanzia pale. Mateso yakaanzia pale. Furaha yao ikaondoka, lakini kwa sababu walikuwa wamezoea mazingira ya pale na wakaona kwamba hatuwezi kutoka hapa, tutaenda wapi? Kwanza hatuna mtu wa kutusemea. Yusufu hayupo, nani atatusemea? Na kule tulikotoka tumeondoka siku nyingi, tutafanyaje turudi? Kwa wakaendelea katika maisha ya utumwa. Sasa tunapoingia katika kitabu cha Kutoka, tunakutana na habari za Moses, Musa. Mungu sasa amejipatia mtu ambaye ataenda, atakuwa sababu ya kutengeneza mpango wa Mungu kuwafungua Kongo ambao walikuwa wamefungwa, maana yake kuwakomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika harakati zote za kuwakomboa wana wa Israeli, ndani yake Mungu alitaka ajitukuze na ajitambulishe Misri kwamba yuko Mungu muumba wa mbingu na nchi zaidi ya wafalme wa duniani. Ndiposa Musa anaenda kwa Farao, anamwambia mimi Mungu amenituma, naomba uwape ruhusa wana wa Israeli tuende kwetu. Lakini kumbuka huyu mtu Moses amekulia kwenye jumba la kifalme. Manake taarifa zake, information zake zilikuwepo kwamba hapa tulikuwa tuna mtu Mwibrania 1 2 3 alikuwa na amesoma hapa, anafahamu sheria za hapa, anazifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Farao anauliza, huyo Mungu ni nani? Huyo Mungu ni nani? Sasa swali la kujiuliza, huyu bwana yeye aliumbwa na nani? Alitokea? Jibu ni hapana. Tunaona kwamba ndani kulikuwa kuna kitu kinaitwa kiburi. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaona kwamba neno Kutoka au kile kitabu cha pili Agano la Kale pa ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kuwakomboa wana wa Israeli kutoka utumwani, na kusudi yake awapeleke Kanaani. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza mpaka sura ya 18 inazungumzia habari ya ukombozi na harakati walifanyaje, yale mapigo 10. Mapigo 9 alikuwa Mungu anataka kujitambulisha, lakini pigo la 10 ambalo ndio kiini cha kumkomboa mwanadamu kilianzia pale. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati ule Yesu hakuwa amejionyesha dhahiri kama Agano Jipya. Kwa hiyo ilibidi itumike picha ya wanyama. Kwa hiyo ilibidi damu imwagike. Lakini angefanyaje? Na lengo la Mungu ilikuwa sio kuangamiza uzao wa taifa la Israeli. Lengo ni kuwatoa wote, asibaki hata mmoja. Ndiposa anasema sasa, mtachinja mwana kondoo, muandae Pasaka, na ile damu mtapaka kwenye mimo ya milango, usiku malaika atapita. Kama nyumbani kwako hakuna damu pale juu, mzaliwa wa kwanza lazima aondoke. Bwana asifiwe. Naamini kuna taifa wana wa Israeli, kuna wengine walikuwa wabisha hawakupaka damu. Kwa hiyo walikufa, wazaliwa wa kwanza walikufa. Baada ya kuona vile, sio kijiji, ni taifa kama Tanzania hii. Rais akasema hapana jamani, Watu gani wamesababisha hii dhoruba yote hii? Wana wa Israeli. Wapeni ruhusa. Musa, watu wako hao hapa, nenda nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akaondoka. Kwa hiyo ukombozi, mchakato wa ukombozi wa wana wa Israeli ukaanzia pale. Sasa sisi leo tuko Agano Jipya. Kuna damu ya thamani, damu ambayo mtu anaweza akaanza kuimba akiwa Sunday school, yamkini mpaka akazeeka, na wakati mwingine mpaka akafa, asijue uthamani wa kina wa nguvu iliyoko ndani ya hiyo damu ya Yesu ambayo anaimba. Kuna watu hawajanielewa. Mtu anaweza akazaliwa ndani ya wokovu, familia ya Kikristo, amekuta baba anaimba damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu inanena mema, akakuwa anasikiaga wimbo ule ule, damu ya Yesu safisha kabisa, akapata akili, akazeeka na yamkini akafa, lakini akawa bado hajagundua asili ya kina ya damu ya Yesu, nguvu iliyoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho wa giza unaelewa zaidi nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu kuliko sisi. Bwana asifiwe. Kwa hii tunaita damu ya Agano Jipya, damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Damu ambayo huwezi kuilinganisha na damu ya njiwa, miongoni mwa ndege ambao Agano la Kale kwenye orodha ya zile sadaka na njiwa alikuwepo. Damu ya kondoo, damu ya mnyama yeyote, damu ya Yesu ni ya pekee. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwa uchache tutaangalia mambo machache. Tutaangalia kazi za damu ya Yesu. Ziko nyingi sana, lakini mimi tutazungumza chache. Bwana asifiwe. Niko na watu.
Amen.
Tazungumza chache. Lakini kabla hatujaenda kwenye hizo kazi za damu ya Yesu, lazima tutambue kwamba kuna mamlaka nne za Mungu ambazo zinatenda kazi katika maisha yetu, aidha tunajua au hatujui. Mamlaka ya kwanza ni jina la Yesu Kristo mwenyewe. Sitaki kumwacha mtu. Mamlaka ya pili ni nguvu za Roho Mtakatifu. Ya kwanza ni jina la Yesu Kristo mwenyewe. Mbili ni nguvu za Roho Mtakatifu. Tatu ni damu ya Yesu Kristo. Nne, neno la Mungu la ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kumbe neno lazima tusome kila siku ili tupate ufunuo. Amen. Namba ngapi? Nne ni neno la Mungu la ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Hayo ni mambo manne, mamlaka nne za Mungu. Kwa ukitembea katika haya mambo manne, kuna vitu utakuwa unaona ambavyo wenzio hawaoni. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya watu wote. Ilimwagika kwa ajili ya watu wote. Wakati wana wa Israeli wanaondoka Misri, Farao akasema, sasa si mnataka mkatoe sadaka? Acheni vitu vingine, sijui mbuzi, sijui ng'ombe, sijui na nini. Musa akasema tunaondoka wote na mali zetu. Manake ukombozi ulikuwa unawahusu wana wa Israeli wote. Amen.
Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani, sio kwa kumchagua mtu. Huyu amesoma sana, hapana. Huyu ana hela sana, hapana. Huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, mnene, mwembamba. Ilimwagika kwa ajili ya wote. Kumbuka kwamba yeye alikuwa ni Adamu wa pili, amekuja kutengeneza upatanisho ambao uliharibiwa na Adamu wa kwanza pale bustanini.
Amen.
Sasa wangapi wana Biblia hapa? Haleluya.
Amen.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 pale. Aliyefika asimame tu asome kwa sauti, au unaweza kusoma hata ukiwa umekaa. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Wasandawe, Wagogo, Wanyakyusa, sijui watu gani Wapare, wote. Sio tu kabila, anasema na kila taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe sio tu kwamba kwa ajili ya taifa la wana wa Israeli, manake ni mataifa yote. Kwa hiyo hapa sharti ni kwamba mtu kumpokea Yesu. Ukishampokea Yesu tayari unaingia kwenye familia ya kuhani, ya kikuhani, familia ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Damu ya Yesu ina kazi kubwa katika ulimwengu wa roho na ina matokeo makubwa sana katika ulimwengu wa mwili. Yaani maisha ya Mkristo kuna vitu vinaanza kufanyika rohoni. Ila ili tuone kwamba kuna mabadiliko tunakuja kuona mwilini, si ndio?
Amen.
Mwanzo 26:22 si tunapambania visima, si ndio? Okay, ili tuje tuanze kuona matokeo ya kile tunachokipambania, lazima tuanze kuona mabadiliko kwa wale ambao wako kwenye ile familia wanaomba kwa habari ya vifusi na nini na nini. Mabadiliko tunaanza kuja kuyaona kwa okay, huyu sasa ameanza kubadilika. Alikuwa analalamika habari ya kazi, sasa hivi halalamiki tena.
Mm.
Kuna changamoto nyingi nyingi hivi alikuwa anapitia, mtu wa kunungunika, sasa hivi hatusikii.
Mm.
Badala yake mtu anasimama hapa anatoa ushuhuda.
Mm.
Jamani, Bwana amenibariki. Nilikuwa naumwa, sasa hivi nilikuwa naumwa magonjwa ambayo siyaelewi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika eneo la afya. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho inafanya mambo makubwa na inatuletea matokeo katika ulimwengu wa mwili. Macho yetu manake ya nyama yanaona. Sijui kama mmeshawahi ku experience. Mtu amepagawa na pepo, anaombewa. Halafu wana maombi wamekakamaa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imani ni kwamba nikitamka damu ya Yesu, pepo lazima ifanye nini?
Kwa linaelewa asili ya nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama naeleweka.
Amina.
Hii damu ya Yesu pia inaweza ikatupa ujasiri. Zamani nilikuwa siwezi kuimba mbele za watu wakati niko mdogo mdogo hivi. Lakini watu wanaona, mbona wewe unaweza kuimba bana, tuimbishie pambio hapo. Siwezi kuimba. Ila tukiwa wachache hivi naigiza na ubiri. Yesu anasema. Alafu wale watu wa rika zangu pale wanashangilia, amen, mchungaji, Bwana akubariki sana, leo umepiga sana gospel. Kuna vitu nilikuwa bado sijajua. Baadaye wakati naendelea kujifunza, nasikia wahubiri wachungaji wanafundisha damu ya Yesu inafanyaje kazi, inanena mema. Na pitia pitia vitabu nasoma. Nikaanza kusikia nguvu fulani zinaingia moyoni, nakuwa jasiri. Sasa nikasimama hivi mbele ya watu kama hivi sasa hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa inatupa ujasiri. Ujasiri wa kufanya nini? Ibrania 10:19 pale. Waibrania sura ya 10 mstari wa 19. Soma mtumishi David.
Waebrania
Sura ya 10 mstari wa 19.
sura ya 10 mstari wa 19
Naam.
inasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake.
Amen, inatosha hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu pekee yake ndio inatupa ujasiri. Kwa hata kama mtu anaomba ili tuone kwamba anachotamka anamaanisha kiko moyoni, tunaona matokeo. Kwa mfano, kule nilikokuwa, kule nilikoenda Songea kwa mbele, kuna kundi kubwa sana nililikuta la wainjilisti waombaji wanajiita wana fellowship. Kwa hiyo wanakuwa na ibada zao. Siku moja wakanialika, bwana njoo na sisi kwenye ibada. Sasa kwa sababu mimi napenda sana habari ya praise, mimi nikasema mimi nitakaa huko. Wakati tuendelea kuimba, dada mmoja akapagawa na pepo. Unaona? Kama kawaida wana maombi wakasogea pale mbele, mwenye kutaka kuweka mkono juu, aliyeinua mikono hivi. Fikiria mtu amepagawa pepo pale anarusha mateke. Sasa jamaa mmoja na mama mmoja walipofika pale, kwanza akawa serious. Akakaa namna hii. Halafu akamwangalia yule mama. Yaani pepo amepause kwanza. Alikuwa ana play, amepause kwanza. Halafu akasema, na wewe? Na unakuja kuniombea mimi kwa damu ya Yesu? Kweli kwa damu ya Yesu? Ah bwana, acha utani bwana. Aliposema hivyo acha utani. Pepo karudi tena akaanza hapo sio kuambiwa, ila rohoni unajua kabisa hapa alichokuwa anasema, anasema kwa kuigiza, kwa sababu mtu fulani amesema, kwa sababu wanatimu wamesema, lakini yeye binafsi kwanza haielewi hii damu ya Yesu ni kitu gani. Amen.
Amen.
Leo hii makanisani watu wa design hiyo wako wengi. Wako wengi. Anaweza tu akasema kwa damu ya Yesu, lakini je, hiyo damu ya Yesu ni halisi? Haleluya.
Amen.
Sawa. Kwa sababu tuna ujasiri huo mkubwa, ndio maana sasa tunaomba kwa habari ya visima ambavyo saa hizi hapa huwa namchekesha PA inamwambia hii imani inatakiwa iwe kubwa sana hii. Tu kama apostle anasema, yani mwisho wa mwaka tunapiga hesabu ya milioni mia ngapi? Milioni 500. Mtu mwingine anasema hivi hao jamaa hivi wako serious hao wanafanya comedy. Milioni 500 sio kitu kidogo. Miezi 12. Milioni 500 tugawanye kwa miezi 12, tumizi kwamba kwa mwezi mmoja tunaingiza shilingi ngapi hapo?
Milioni 50.
40 na point. Haya, tumeshamaliza Januari mzee, vipi? Je, imani yetu inasonga mbele au inatindika?
Imesonga.
Bwana asifiwe sana. Kwa nini?
Amen.
Yaani pamoja na kuwa kwamba havijatokea sasa hivi, imani yetu ni kwamba vitatokea.
Mm.
Jamani, unajua imani za Wakristo ni sawa na imani za timu za mpira.
Yeah.
Yaani zile dakika za nyongeza zile, imebaki dakika moja, refari apulize filimbi tatu za kumaliza mpira. Jamaa wanatupia goli la ushindi. Sasa wachache wanajua hicho kitu kwamba hapa moyo wangu umeshainama. Dakika za mwisho, halafu Mungu mwenyewe yani anakuwa na shauku, huyu si asogee, yani hapa ndio nataka akikanyaga pale nimsaidie. Halafu ndio kwanza yani wewe umechoka. Ujasiri. Ujasiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii damu ya ujasiri huu wakati mwingine sio lazima kuomba usubiri ibada ya watu wote. Wewe leo Ijumaa, nataka leo Ijumaa naenda ibada ya ukombozi. Hamtanielewa kwamba okay, peke yangu tu leo naenda kanisani. Sihitaji mtu, nahitaji nizungumze na mzee wa siku. Nilishawahi kusema siku moja hapa hapa, kuna tofauti ya kuomba nyumbani kwa peke yako na kuomba kanisani. Ndio maana ilimlazimu Yesu kutoka eneo moja kwenda jingine kwa ajili ya kuomba. Kama vile ambavyo huwa tunajifunza, mazingira pia inaweza ikawa ni ngome ya kukufunga wewe. Alafu katika ulimwengu wa mwili unaona kitu cha kawaida. Siku zinaenda zinakimbia, hazisimami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nalinda muda wangu, hata msiwe na wasiwasi. Nalinda muda wangu vizuri kabisa. Sasa hebu tuangalie baadhi ya kazi za damu ya Yesu, kwamba hii damu ya Yesu, sawa, Yesu ameimwaga, tumeokoka. Je, inatosha kuokoka? Kama tulivyosema mwanzo, tumesema kwamba ukombozi ni mchakato. Okay, kama ni mchakato, kazi gani sasa hii damu inafanya? Namba moja, unaweza ukaandika namba moja. Baada ya hii damu ya Yesu kumwagika, ilitutengenezea agano jipya kati ya Mungu na sisi wanadamu tuliyemwamini Kristo. Ilitutengenezea agano jipya kati ya Mungu na sisi wanadamu tuliyemwamini Kristo. Maana yake nini? Ni kwamba mtu ambaye hajamwamini Kristo hayuko ndani ya hilo agano, yuko nje ya hilo agano. Sasa agano maana yake nini? Agano maana yake ni kupatana. Bwana Devi, tunaenda Ruvuma. Kwa sitegemei kwamba Devi atanigeuka. Amen. Kwa damu ya Yesu ilipomwagika ilitupatanisha, ikatutengenezea muunganiko. Maana yake nini? Tulikuwa tumetengwa. Katikati kulikuwa kuna bonde, sisi tuko kule, Yesu yuko huku, tutamfikiaje? Ililazimika damu yake imwagike. Unaweza ukaandika Marko sura ya 14 mstari wa 24 pale. Devi, kama umefika soma
Marko.
14:24.
Marko 14:24 nasema, akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Amen. Hapo hapo. Damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, sio kwa ajili ya wachache, wala sio kwa ajili ya familia fulani, kwa ajili ya wengi. Hajataja majina, hajataja sifa za hawa watu, ila kwa ajili ya wengi. Nini lakini? Kwa wale ambao wataamua na kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Kwa hiyo ukiona umepatana na Yesu, kuna vitu unaongea navyo, unaongea naye anafanya. Kuna vitu anakufundisha, anakukumbusha. Damu yake ilifanya kazi. Amen.
Amen.
Namba mbili. Hii damu ya Yesu ilifuta dhambi zote. Hii damu ya Yesu ilifuta dhambi zote. Maana yake nini? Hii damu ina uwezo wa kulipa madeni yote ya dhambi kwa watu wanaoamua kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baraba alikuwa muuaji. Yaani leo tungesema alikuwa jambazi sugu. Wakati Yesu wanamsurubisha, viongozi wa Mafarisayo wakasema, jamani kwa kawaida yetu huwa wakati wa sikukuu tunafungulia mfungwa mmoja. Sasa kati ya Yesu na Baraba nani afunguliwe? Sasa Baraba afunguliwe. Ila hawakujua kwamba Yesu alikuwa anakamilisha mission. Kama Baraba angekufa na wakati Yesu yupo, manake lile kusudi ambalo aliliijia lingekuwa limepelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema madeni yote ya dhambi, sio madeni ya hela. Kama unadaiwa hela lazima ulipe tu, ila ya dhambi tena anasema hivi, hakumbuki. Akisha samehe, akishafuta, hakumbuki. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kazi ya damu ya Yesu, damu ya agano.
Ya Yesu.
Namba 3, damu ya Yesu huleta upatanisho. Warumi ile 3:25 inatupatanisha. Ile namba 1 tumesema inatengeneza agano jipya. Namba 2 inafuta madeni ya dhambi yote, haijalishi ni makubwa au madogo. Namba 3, damu ya Yesu inaleta upatanisho. Warumi ile 3:25. David unisaidie ili tuende chap chap kidogo hapa. 3:25.
Warumi 3:25 nasema, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
3:25. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amemweka katikati kama daraja.
Amen.
Kwa mimi ili nimuone Mungu lazima nipite kwa Yesu, yeye aliyetengeneza upatanisho. Kanipatanisha. Nilikuwa ni maana yake ni kwamba nilikuwa nimefarakana naye. Sasa amenipatanisha, nimekuwa rafiki yake. Nimekuwa mtoto wake. Nimekuwa mwana wake. Amen.
Amen.
Namba 4, damu ya Yesu Kristo husafisha dhamiri, nafsi na mioyo yetu. Hii damu ya Yesu ina nguvu ya kusafisha dhamiri, nafsi na mioyo yetu. Kama umeshaandika, David nisaidie, dhamiri ni nini unavyoelewa?
Ni dhamiri ni kama kusudi ambalo linakuwa ndani juu ya Timiza jambo fulani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigeni basi hata makofi jamani, watumishi wa Mungu. Naam, naam, naam. Kwa dhamiri ni kama kusudi, nia ya ndani. Sawa eh? Sasa hii damu ya Yesu jamani, kwenye hiyo kusudi au nia, kuna nia nzuri na mbaya. Na kwa sababu ni kitu ambacho kimefichwa ndani, huwezi kukiona, ni ngumu kutambua kwamba huyu mtu je, anafikiria nini au nitumie mfano gani? Hivi huyu mtu amenipiga bila sababu, nia yake ilikuwa ni nini? Dhamiri yake alikuwa amedhamiria kufanya nini? Bwana asifiwe. Lakini damu ya Yesu ambayo tunazungumzia jioni ya leo ina uwezo wa kusafisha. Nilikuwa na nia ya kwenda kuiba. Lakini kuiba dhambi bwana, usiende kuiba bwana. Kwanza unaweza ukapigwa risasi ukafa. Lakini nafsi pia. Hii damu ya Yesu ni, tumesema hivi, ukombozi ni mchakato wa kila siku kwenye maisha ya mtu.
Amen.
Sasa Mungu halazimishi ukombozi kwa mtu kwa sababu ni mchakato. Kwa hiyo wewe una hiari. Jamani, kuna kitu ambacho mkifahamu. Kuna watu hawajatekwa. Sawa? Ila wamejiteka wenyewe. David hujanielewa. Unaona naangalia sana. Siku moja darasa fulani walikuwa wanafanya mtihani. Mwalimu akagawa karatasi zake kwa wanafunzi, karatasi hizi nyeupe, akawapa wanafunzi. Sasa kulikuwa kuna swali linahusiana na kuchora picha ya simba. Kila mwanafunzi anatakiwa kwenye ile swali achore picha ya simba. Basi wote wakachora simba. Sasa mwanafunzi mmoja akachora simba vizuri kabisa. Lakini wakati anaendelea kuitazama ile simba ile, kwenye akili yake ikajenga taswira ya simba mnyama mwenyewe kabisa. Matokeo yake nini? Alitoka pale anakimbia. Halafu anasema simba, simba, simba. Darasa zima wanashangaa. Kwa nini? Ile picha ya simba aliitoa kwenye karatasi akaiweka kwenye akili. Tunajitekaje? Ile namna tunavyowaza. Hii biashara hii. Nimeenda Jumatatu, nimepata kidogo. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Hamna isee. Hamna, haiwezekani hapa. Hapa kutoka kuna jambo hapa. Yaani wewe mwenyewe unaongea, sio mpo wawili, wewe mwenyewe tu unaongea. Hapa hamna, haiwezekani. Hapa kanapita ka upepo ka sauti nyingine kanakwambia badilisha biashara. Badilisha hiyo, achana nayo. Alafu Mungu amekaa na kuangalia hivi. Sasa hivi mbona haeleweki? Yaani mawazo mioyo yetu inazungumza nini? Yaani huku hasa hiyo nafsi inaongea. Wanaongea huko ndani. Hiyo huwezi. Haiwezekani. Watu wewe mtumishi umeanza leo huduma. Tumeona wangapi bwana wewe walikuwa na upako. Walikuwa wakisimama hivi kabla hata hawajasema. Ameshika tu mic hivi. Watu wanaanza kububujika, watu wanatetemeka. Utakuwa wewe unarudi nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Umejiteka mwenyewe, yani umejijengea ngome, umejijengea face.
Mm.
Hauwezi kutoka nje. Lakini unatembea kwa vizuri na tukikutazama hauna shida yoyote, hauna shida yoyote. Si umeokoka na umekombolewa, lakini kale kadimbwi tu kama mawazo kamekujengea, huwezi kutoka nje.
Zamani nilikuwa mimi nafikiri, nilikuwa nawaza hivi, hivi mimi nitakuja kutembea hata mikoa miwili mitatu hivi ya Tanzania. Hayo, unaona mawazo hayo sasa. Mawazo gani haya? Yaani hapo mimi peke yangu naongea. Lakini nimetembea mikoa mingi mingi mpaka nje huko nimeenda. Ni watu wanasema kuna sauti tatu ambazo ukizisikia unatakiwa Mungu akupe hekima ya kuzitambua. Kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya shetani na sauti yako wewe mwenyewe. Hii sauti yako wewe mwenyewe sasa na za watu zimechanganyikana hapa. Mtu amekaa hivi, ameita, anakutazama hivi, Mariamu, Mariamu, mpaka mara nne mara tano afu unastuka. Vipi, ulikuwa wapi? Kuna mahali alikuwa ameenda kutembea. Tuko hapa hivi, mwenzetu yuko Marekani pale, anaona majumba marefu, kakata kona hivi, kakata kona hivi. Mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunasema damu ya Yesu ina uwezo wa kusafisha dhamiri zetu, nafsi zetu na mioyo yetu. Ni ngumu sana kuelewa kama aposto mbeba maono amekuja na ufunuo wa miaka 10 ya watu kutembea kwenye neema za upekee, visima vilivyofukiwa vikafukuliwa. Tunaweza tukawa tumekaa wote hapa, akafundisha, tukaomba pamoja yale maombi ya kutuongoza, ila ukishatoka nje sasa peke yako
Umejifungia tena.
kuna vitu unakaa kikao kule nje, lakini kwanza unaanza hivi, kwanza lile kanisa limeanza lini?
Unarudisha vipesa.
Alafu yani watu wenyewe hata 50 hawafiki, alafu mzee anaongelea, yani anaongelea mambo makubwa. Au mzee mwenyewe asi hivi itawezekana kweli? Ukishasema itawezekana kweli, kuna kaupepo kanapita pale, haiwezekani. Kwa hiyo tunakuja kanisani tutapiga mifumo yote. Kwani wewe kuambia tu sema Baba katika jina la Yesu huwezi, si unasema tu. Lakini huku kuna lijitu lingine. Sasa kama damu ya Yesu inaweza ikatupa ujasiri, kwanza anasema okay, ujumbe huu wa kwangu. Kwa naangalia clip moja. Pastor amewaambia haya, wamama nyanyueni mikoba yenu, wakaka toeni waleti zenu, sema Baba katika jina la Yesu naitisha pesa. Tikisa tikisa hivi. Au umeshasema amen. Tikisa tikisa hivi. Haya, angalia kwenye simu yako. Mmoja akasema 400,000. Ile clip imeunganishwa na mtu mmoja anasema hivi, huyu anasoma Biblia gani? Biblia inasema hivi, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa tafsiri yake ni kwamba ufanye kazi, then Mungu atabariki ile kazi, utapata hela. Kwa usiishi kwa muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumesema hivi kule mwanzo kuna hizi mamlaka nne: jina la Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo, neno la Mungu la ufunuo wa Roho Mtakatifu. Hapa ndio mahali ambapo maarifa ya watu wengi wamefungwa. Kwanza watu hawasomi neno. Kama usomi neno, wewe tukubali kwamba kuna upepo utakuja utaenda nao. Lakini huko kanisani. Kwa sababu gani? Mungu tunazungumza naye kupitia neno lake. Anatuepusha na mambo mengi kupitia neno lake. Daniel anasema kwa kuvisoma vitabu, alikuwa tu sio mtu wa kukaa hivi, kwa kuvisoma vitabu. Kwa wakati anasoma vitabu Mungu anaachilia ufunuo mpya kwake. So, mimi ninaamini kabisa hata ufunuo ambao apostolo amepewa huu, maanake ni kwamba kuna wakati alikuwa anapata utulivu, yuko na Biblia yake, halafu hii inaanza kusumbua moyoni, halafu Mungu anampa go ahead. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Nia yetu kulingana na neno la mwaka 2024 34, nilikuwa tu katika kuwaza mimi binafsi hivi. Kuwaza wakati mwingine unaweza ukawa unawaza ndio Roho Mtakatifu anakufundisha. Nikasema ndani ya miaka hii 10 yamkini mwingine akastruggle miaka 5 bila kuona chochote, alafu mwaka wa 6 kisima kinafumuka. Mwingine akaenda miaka 6, mwingine akakaa tu mwaka mmoja, au mwingine mwaka huu huu maji yakaanza kutoka kwenye chemchemi. Mwingine akakaa miaka 9, yaani ile 2033 hauoni kitu. Wakati huo masikio yako hayataki kusikia kabisa habari za DCFC, madhabahu ya Enjoying Life, hayahitaji. Kuna watu nilikuwa nao wameshaniacha mimi mwaka wa 9 huu tangu hili neno aposto amesema. Halafu ule mwaka wa 10 Mungu ndo anasema sasa nataka nikufanyie surprise, nikufurahishe. Halafu wewe ndio unapotea kwenye reli. Bwana asifiwe.
Amen.
Pale panahitaji imani kubwa sana, imani kubwa mno. Na yamkini kuna vitu vingine Mungu atafanya kwako hautaelewa kama visima vimefukuliwa, wewe utakuwa unaona kawaida, kumbe ndio ameshakujibu.
Amen.
Kwa sababu gani nasema hivi? Wakristo tulio wengi hatuwezi kung'amua hii ni sauti ya Mungu au hiki kimetokana na Mungu.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimalizie ya mwisho kwa sababu ziko nyingi. Damu ya Yesu inaleta ulinzi katika mwili, afya, familia, biashara, ndoa na kadhalika. Hii ni kulingana na Mkristo muhitaji anayeomba. Yaani unaomba nini? Tarudia. Damu ya Yesu inaleta ulinzi katika mwili, afya, familia, biashara, ndoa na mengine mengi. Hii ni kulingana na Mkristo muhitaji anayeomba. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza.
Inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali na utungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wa kuokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili,
Ama inatosha hapo, nilikosea kuandika. 12 mstari wa 11. Ufunuo 12 mstari wa 11.
inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu inaleta ulinzi katika mwili, afya, familia, biashara. Tunapozungumzia habari ya ukombozi, hatuzungumzii tu habari ya ukombozi katika roho peke yake. Ni kweli kabisa rohoni unaweza ukawa uko vizuri, lakini afya yako imepigwa.
Ndoa imepigwa, kazi imepigwa, biashara imepigwa, lakini ukija hapo ukinena kwa lugha, Roho Mtakatifu anaongea na anatufunulia mambo yajayo kupitia wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema wakamshinda. Jamani, damu ya Yesu, laiti kama tungejua imebeba nini kwa kadri ambavyo Yesu mwenyewe au Mungu mwenyewe anataka tujue. Mimi nawaambia hivi ukweli, hata manunguniko tusingekuwa nayo,
Mm.
yasingekuwepo. Yasingekuwepo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Excuses zisingekuwepo. Samani Bwana zisingekuwepo. Lile neno pale, kuna visima walikuwa wanagombania. Baada ya kuchimba kingine hawakugombania, kikaitwa Rehoboth. Ndani ya miaka 10 kuna watu watakuwa wanagombania visima, lakini wako ndani ya maombi. Yaani maana yake nini? Ni kwamba kile unachokiomba na wewe ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa mfano, asubuhi nilikuwa naongea na mama mdogo. Nikamwambia, yaani kuamka asubuhi bwana. Yaani unaweka alarm saa 10. Ila unaondoka nyumbani saa 10:50.
Alfajiri.
Tena sasa hivi bwana nasikia kingola cha ambulance hapa kikilia. Hii, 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 hii. Anajua tayari kumekucha.
Mm.
Lakini inataka ujitoe sadaka.
Yes.
Unajua kujitoa sadaka sio tu kwenye mambo makubwa. Kuna vimambo vidogo vidogo ambavyo sisi tunavidharau.
Mm.
Tunavidharau sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wote tunatamani visima vyetu vifurike. Asubuhi tulijifunza habari ya mfanyabiashara aliyegawa talanta 5 kwa 2 kwa 1. Ukasema kumbe Yesu hapendi hasara. Yesu ni mfanyabiashara anayetaka faida.
Mm.
Yaani yeye hanaga kutoa, ana plus and multiplication. Basi hizi zingine hizi mnazijua wenyewe.
Amen. Mm. Kabisa.
Sawa, anatoa mfano anasema mwenye 5 akazalisha zingine 5, alafu akasema vema mtumwa mwaminifu, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa haya madogo, nitakuweka kwenye makubwa.
Mwaminifu. Yes. Yes. Amen.
Wa pili naye hivyo hivyo. Wa kwanza wasema, wewe haiwezekani bwana. Mimi nilijua unataka kupata faida mahali ambapo hukupanda. Sasa nikaona hii moja hii ya nini?
Mm.
Nikaifikia.
Sawa kabisa.
Kuna message ambazo apostle huwa anakuja nazo hapa, anazileta kwetu kama mbegu. Mimi sijui, msinihukumu, ila ndicho ambacho nasikia. Zinakuja kama message, kama mbegu kwetu.
Yes.
Zile mbegu tunatakiwa kuzichukua na kuzizalisha.
Mm.
Tunazizalishaje? Tunazizalisha katika utendaji, ila badala yake tumeziweka chini ya uvungu.
Mm.
Alafu tunasahau.
Yes.
Mimi ukiniuliza hata mimi mwenyewe sijui. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anakuwa amezungumza kwa kinywa cha mtumishi. Biblia inasema hivi, neno la nabii ni sheria. Kwa sababu ni majira na wakati ambao Mungu ameamuru asimame mbele yetu, anachozungumza Ukikifanyia kazi, nikikifanyia kazi, lazima kilete mabadiliko. Na yale mabadiliko au ile faida sio kwa ajili ya familia yake. Unajua kuna vitu mimi huwa najifunza mpaka nabaki natetemeka hivi. Sema hivi. Nilikuwa namwambia mke wangu, mwambia ni saizi katika ulimwengu wa roho nimeshaandika kitabu chenye peji nyingi sana, yani kupitia ule mstari. Kitabu ambacho kina kurasa nyingi, alafu sio cha kusoma miaka 10, ni cha kusoma 2024 mpaka 2034 plus. Sikutaka kusema haya, lakini naamini ndani ya miaka hii 10, niko DCFC au siko DCFC, lazima niandike hiki kitabu.
Amen.
Lazima niandike hiki kitabu. Yaani wanasema by force by fire, lazima kitabu kitokee.
Amen. Amen.
Yamkini inaweza ndio kikando kisima hicho, eh?
Kabisa, kabisa.
Jamani, kila mtu ana kisima chake. Kuna kisima cha elimu, kisima cha wewe kuwa kiongozi.
Mhm.
Yani ukimweka kwenye masuala ya huduma hawezi, mweke tu kwenye uongozi wa serikali, mambo yamenyoka hivi.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simama hapo ulipo.
Amen.
Watazamaji wetu tunawashukuru sana. Mungu awabariki kwa masomo mengine. Karibuni sana. Tunapatikana Mkalama DCFC nyuma ya Mahakama Kuu, Judiciary Square. Kwa mawasiliano zaidi kuna namba zinapita hapo chini. Karibuni sana. Kwa kama mtataka kufika kanisani kwetu, mkipiga hizo namba mtatupata. Huduma zote za kiroho, kijamii zinapatikana. Mungu awabariki sana na muwe na wakati mwema. Amen.